Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech.
Pigo wananchi Kwenye mapishi ya kwanza ya mabao yao wanatoka nchi kwa walikuwa wanapiga
Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic na settings za YouTube, ambako leo tutakuja kujihusisha na masuala ya graphic, ambako tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab.
Na kamanda amesema hii ndio kazi kubwa leo Na kionyesho kabisa kwamba walipanga kila
Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store. Unaweza ukaidownload ama ukaangalia kwenye description ya video hii, nimeweka link hapo ili kudownload na ukafanya kama hayo nafanya.
na sisi tunakwenda kuwazuia wao kufanya, kufanikisha kile ambacho wanataka kufanya hii leo.
Baada ya kuwa umedownload, ukiingia kwenye application yako utakuta uwanja uko namna hii, una delete mkono wa kushoto juu
Nataka tuwaonyeshe kwamba sisi tunaweza na sisi tuko vizuri.
na delete. Na baada ya hapo, leo tutakuja kutengeneza logo ya Tommy ambayo
Kwa hiyo hapa ni kupambana mpaka mwisho, na Wajapan nao pia wameshajipanga vya kutosha na Wachina nao wameshajipanga vya kutosha.
tutakuja kufanya copy ya logo yao ile Tommy, ambako tutaitumia kupitia application ambayo inaitwa Pixellab.
Nakwambia hii vita leo wananchi wataichukulia Ujiandae, wamepanga kujiandaa.
Moja kwa moja tutaingia kwenye ku add shape.
Vita hii ndio itakayokuwa ni vita ya Wachina wako wachache sana na mbele zao vita wako wanakuja kupambana na mbegu nyingi za Wajapani, na kuna Mjapani mmoja matata sana akawaona.
Baada ya ku add shape, tunakuja tunaikuzia size kidogo shape yetu hii, tunapiga okay, tunakuja kuiweka kati moja kwa moja, imekaa kati, nafikiri unaona.
Hebu tuangalie vita kwanza,
Napiga okay. Moja kwa moja naenda kwenye Eliza hapa, Eliza na touch. Baada ya kutouch Eliza, juu huku kuna hichi kialama ambacho kina kama ni vima pointi pointi cha pili hapa na kitouch. Baada ya kukitouch utaona kimekaa kwenye mduara kama wa mweusi mweusi. Baada ya hapo nakuja kutouch cha pili hapa chini ambacho ni kama ya cha pili hapa, nafikiri unaona. Baada ya kukitouch nakuja naweka namna ninavyotaka hichi kikae. Nataka kikae namna hii hapa. Yaani nakiweka tu vizuri kinakaa kati. Nakuja kutouch aka ka alama ambako kuna ka X kama kwenye ka kiviringo kuna ka X kutoka mkono wa kushoto ka pili hapa na katouch. Baada ya kukatouch, na juu mkono wa kushoto kuna alama ya kutiki, unatiki okay. Baada hapo na ukuta uwanja wako uko namna hii hapa. Hii nataka iwe na color ya blue, ambako blue yenyewe nataka iwe namna hii. Sorry, namna hii hapa blue ambayo imekoza kweli kweli. Napiga okay. Baada ya hapo naingia kwenye relative position, nasema ikae kati. Relative position ikae kati, napiga okay. Baada ya hapo naingia kuilock. Baada ya kuilock naingia tena ku edit shape, ambako shape yangu hii nakuja nayo,
So I want war. Why is it? To finish us with war.
nakuja kuiweka vizuri hapa.
Huyu bwana amemshtukia kamanda, akamuuliza unafanya nini hapa? Naye akajibu kwamba amekuja kumaliza kazi aliyotumwa.
Napiga okay. Naenda kwenye color.
Wewe tunawasaidia kumaliza mambo kazi, lakini sisi
Baada ya kwenda kwenye color nawasha color. Yes, baada ya kuwasha color naingia huko. Baada ya kuwasha color naingia kwenye gradient.
ukitoa sheria hakuna atakayepona. Anataka kuzuia huu usiwafikie makamanda wa China.
Baada ya kuingia kwenye gradient nakuja moja kwa moja namna hii hapa.
Bwana, hatari kabisa.
Juu huku kuna vialama na touch hichi cha kwanza hapa ili nigeuze huu uwanja wangu uwe namna hii. Namna hiyo nikitouch cha kwanza hapa, uwanja utakuwa namna hii. Una touch huyu ana alama ya njano, huyu ana alama ya njano. Unaingia una touch color pale, unakuja unamwekea color nyekundu, nyekundu namna hiyo, unapiga okay.
Jamaa anakuja kumaliza mambo haya.
Iko namna hiyo hapo, unakuja una touch huyu, hichi kialama cha njano kinatoka huku mkono wa kushoto kinaenda, kinatoka mkono wa kulia kinaenda mkono wa kushoto.
Huyu ni huyu mdada alimpiga yule Mjapani akamaliza. Kabisa
Una touch tena hii icon ya color hii.
Tukamzungusha mpaka mabomu hapa chini. Hii jamani mbaya.
Baada ya kuitouch unakuja hapo unaitafutia color vizuri ambayo unaiona hapa ni nyeupe.
Hebu kaa mbali kidogo. Wakipeleka idara ya mbali kidogo na pale. Ili kuhakikisha kwamba isije kaleta athari kubwa kwa wananchi hapa.
Napiga okay. Baada ya kuiona nyeupe, huyu unamleta unamwachia hapa, na huyu unamleta unamwachia hapa.
Bwana, tujipange kama tunavyoweza kuona. Kazi lazima ishe. Nafikiri kwamba mabomu hayo sasa. Na makamanda huko chini nao pia wanabidi wapigwe kelele kwetu.
Nafikiri unaona ilivyokaa. Yaani unaiweka kati kabisa.
Mambo yalikuwa si ya kitoto. Endelea kuangalia mambo haya kutoka ndani ya idara ya artist Tukati Sarkoma.
Nakuja kuhamisha tena kuiweka kati, yaani natakiwa ikae kati.
Napiga okay. Baada ya kupiga okay, unaikuta iko namna hii hapa. Yes, nafikiri unaona ilivyokaa. Napiga okay, nasema ifont back.
Msikilize penalty.
Naenda kusema ifont back. Font back unakuta iko namna hii hapa. Nafikiri unaona ilivyokaa hapo logo yetu.
Sasa baada ya kuona ile gari nje kidogo ya mji, anajitahidi sasa kujaribu kukata kamba ama kukata nyaya zitakazoweza kuleta madhara iwapo kama hawataweza kutibua.
Tunaenda ku edit text, ambako text hizi zinasema
Wanabidi kutegua.
Tommy,
Wao wamekata kijani, waone kama itabomoka kama ni aje. Bahati ni kwamba hakuna kilichoweza kuleta madhara baada ya ile nyaya ya kijani kukata.
piga okay.
Hebu amka bwana.
Nakuja nayo haya maandishi na yapunguzia size mpaka namna hii.
Bomu lilikuwa limepigwa kwa ajili yao, jamaa kazirai. Wewe unafanya nini bwana?
Naenda kwenye size napunguza kidogo
Sasa wanakufaje hatua za mwisho kabisa hizi? Hebu amka.
mpaka 50 namna hii.
Mungu wangu jamani, wake up.
Piga okay. Naenda kwenye relative position nasema ikae kati. Piga okay. Nafikiri unaona ilivyokaa hapo.
Unaniumiza nafsi yako bwana. Amka huko.
Nakuja moja kwa moja tena na edit text nyingine.
Unasema nifanye nini? Umesema niamke. Kumbe unanipenda.
Naomba kama ni mara yako ya kwanza, naomba usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunafanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech.
Kwamba wawili kwenda chini.
Official Eladi Tech inakuletea masuala ya graphic na settings za YouTube.
Jamaa kumbe alikuwa anafanya masiara.
Moja kwa moja ukiingia hapo tuna edit text nyingine ambayo imeandika
Kumbe alikuwa bado ni mzima. Bwana, ndege juu bado zinaendelea kusumbua, lakini makamanda wakaambiwa warudi kwanza kambini.
Ilfi.
Ndege zote zinarudi kambini na walishindwa kuweza kupiga tena, walishindwa kupiga chochote kile, ilibidi warudi kazini. Lakini huyu kamanda mmoja aliona hapana, haiwezekani, haiwezekani, jamaa nyumbani, lakini hapana, ngoja niwaonyeshe hawa China. Wachina wanashindwa kuzuia hisia zao kwamba watapambana daima. Mmoja kati yao ameenda chini, anarudisha ndege tena, anataka kuhakikisha kwamba anawatandika hawa Wachina wote,
Piga okay. Napunguza size.
hakubali kushindwa. Sasa wakati anaendelea kufanya mashambulizi, na yeye mwenyewe anafuatwa nyuma, anafuatwa na Wachina.
Naingia kwenye relative position, nasema ikae kati vizuri. Piga okay. Moja kwa moja hapa nafikiri utaona logo yetu ilivyokaa, imekaa vizuri. Moja kwa moja tutaenda ku edit text nyingine ambayo inasema Tommy.
Wamekutana uso kwa uso sasa, yeye na yule Mjapani alikuwa nikatoa na ukawasumbua kwelikweli kule chini.
Tunapiga okay. Baada ya kupiga okay, tunaenda kwenye color. Tunaenda kwenye color, tunasema
China naye kwa bahati mbaya kaenda chini.
hii ya upande wa huku na rangi nyekundu. Tunapiga okay.
Bwana mdogo naye yuko na ile ndege ya P4.
Napunguza size.
Yes, ana imani hata kama anakufa.
Punguza size. Naenda kwenye font.
Kamanda kabisa anaona kile ambacho kinaendelea juu ya anga.
Naenda kwenye size.
Wamekutana,
Kwenye ile chini, piga okay. Naenda kwenye relative position, nasema ikae kati. Sorry tu, twende kwanza huku tuangalie kama tukiweka,
Mjapani tayari kaenda chini East.
sorry, haijakaa
Bado Marekani yuko na ndege na hawezi kufika tena kwa sababu tayari landing gear yake imeshaharibika moja.
vizuri.
Atakuwa vipi? Landing gear imeharibika moja, na chini hapo ndio kuna uwanja, lakini itabidi ashuke vivyo hivyo. Baadhi ya gia zilikuwa zimekataa kabisa kufunguka. Alisema mna shida, acha niende tu, kwa kudra za Mwenyezi Mungu nitakuwa na kama nikifa hakuna mbaya.
Yes, mpaka hapo nafikiri utaona logo yetu ilivyokaa vizuri. Moja kwa moja tunasema asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, naendelea kukaa nasi kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa. Moja kwa moja tunaenda kwenye kucrop, tunaenda kuunganisha hivi vyote, tunasema kiwe kitu kimoja.
Alimwambia shuka tuko tayari kukusaidia, na jamaa analeta tayari kuhakikisha kwamba anaenda kumsaidia mwenzake.
Kimekuwa kitu kimoja namna hii,
Ndege iliyoko pale itaendelea kuwa anga. Ndege kama itakuwa iko juu ya anga bado inaweza ikalipuka.
kimekuwa kitu kimoja, tunakiweka kati,
Namwambia tu juu juu ya gari lake.
piga okay. Tunaenda ku crop, kwenda kwenye ku crop, tuna crop namna hii, sorry, tuna crop namna hii, tunapiga okay. Baada ya kuicrop, nafikiri utaona imekaa vizuri. Tunakuja tena kuiweka kati vizuri. Asante, naendelea nasi kukaa hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech.